Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi an-nujum rashad. Amma ba'd, tuko katika Suratul Qalam aya ya 42. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, yauma yukshafu an saqin wa yud'auna ila sujud fala yastati'un. Sawa eh? Na walete katika siku ambayo yatakayokuwa mateso makubwa. Wayudauna ila sujud, na wakatakiwa kusujudi, maana yake wataitwa kuja kusujudi. Fala yastati'una, wasiweze. Siku ya Kiyama watu wataitwa na kuulizwa, basi wale ambao kwamba ni wanafiki watasema sisi tumetekeleza amri bwana. Sawa. Watafanya ujanja pale katika hadhara ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa. Sasa wataitwa, watawekwa mstari pale, itaadhiniwa swala, halafu wataambiwa wale ambao walikuwa wakiswali sasa leo waswali swala yao ya mwisho, waagane na swala. Wataambiwa kwa sababu nyinyi mnasema mliswali duniani, sasa haya swalini sasa, hebu sujuduni kama mlivyokuwa mkisujudi kule duniani. Ndiyo maana wayudauna ila sujud, na wataitwa ila sujud, kwenda kumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala. Kitakachotokea, fala yastati'un, hawataweza kusujudu pale. Khashiatan absaruhum, hali ya kuwa ni yenye kukodoka macho yao. Tarhaquhum dhilla, tarhaquhum dhillatun, utawafunika wao udhalili. Mtu atisikula atatahayari, kila akitaka kusujudi mgongo umenyooka namna hii kama vile ubao. Wakad kanu yudauna ila sujudi wa hum salimun. Allah anasema na ili hali walikuwa huko duniani, yudauna ila sujud, wanaitwa kwenye kusujudi. Waadhini misikitini zinapofika nyakati za swala ni hayya ala swala, hayya ala alfalah, joni kwenye swala, joni kwenye kheri. Walikuwa na uwezo mkubwa wa kwenda kuswali, walikuwa ni wazima wa afya. Allah anasema wakad kanu yudauna ila sujud, na ili hali walikuwa huko nyuma, huko duniani, wakad kanu yudauna, walikuwa wanaitwa ila sujudi, kwenda kwenye kusujudi, wa hum salimun, na ili hali walikuwa na uwezo, hawakufanya hayo. Walikuwa na afya, hawakuweza kufanya hayo. Kwa hiyo hapa tunajifunza kwamba adhabu ya mtu ambaye kwamba ana uwezo wa kuswali duniani halafu akaishi hakuswali, siku ya Kiyama ni kwamba wataitwa watu walioswali na ambao hawajaswali, ambao hawajaswali kwa sababu watachanganyikana, walioswali watamdanganya Allah kwamba nao waliswali.
Sasa mtihani utakaoletwa pale mbele yao ni huo, itaadhibiwa swala, itakimiwa swala pale wakati wa kusujudi. Allah ataipindisha migongo yao, atailemaza migongo yao, atainyoosha migongo yao kiasi kwamba hawataweza kusujudi. Wakati wa kurukuu na kusujudi hawataweza. Khashatan abswaruhum ay dhalilatun abswaruhum la yarauna khairan tarhaquhum dhilla, hapale hawataona kheri. Tarhaquhum dhilla ay talu kaabatan, utawafinika wao udhalili. Wakad kanu yudauna fi dunya ila sujud, walikuwa wakiitwa duniani kwenda kuja kusujudi, lakini hawakuweza kufanya hivyo. Kwa hiyo hii ni adhabu ya wale ambao wamekaidi kuswali hapa duniani. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi.